Juisi au yale matunda yamekatakata ni mengi hivi kwa pamoja, situmii chifu.
Ndio. Ndio. Kwa nini?
Wewe nikoroge homoni zangu, nitaeleza nini nyumbani sasa?
Oh.
Yaani tofauti ya mtu ambaye amekatakata tu matunda kama utu tuote akaweka kwenye kabakuli kamoja na yule ambaye amekatakata yote hivyo akasaga kwenye kale ka blender kale, Ndiyo ni kwamba tu yule anayetengeneza ka blender tu juisi anaweka na sukari.
Ndio. Sawa. Ndio. Kale kama mashine. Ehe. Ndio. Ah, naongezea kalaza sukari.
Ndiyo, anaunga kabisa jifu ya kutosha.
Ndio, ndio. Ehe.
Sasa yule mtu yeyote ambaye anatumia matunda mengi kwa wakati mmoja, enzyme zake huko hazimuelewi.
Sawa. Kwa nini?
Enzyme zielewe mkorogo.
Mvurugo.
Oh, si mkorogo huo wewe. Enzyme zinatambua kitu nature.
Hicho kimoja.
Yaani ukipiga embe kama hivi lilivyo, jamani, huku ndani ni sherehe tu, utukufu kwa Mungu juu.
Ndio. Ndio.
Hivi unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Enzyme zinaimba chifu.
Ndio, reaction inaenda sawa.
Oh, ukipeleka juisi huku ni vita chifu.
Kwa nini?
Oh, sasa ni chemistry haiingiliani hiyo.
Ndio.
Wewe unataka kuongea nini hapa?
Ehe.
Chemistry hiyo haipo. Nature ya vimeng'enya na homoni vinatambua kitu asili.
Sawa. Sawa.
Kwa mtu akiweza kupata tunda kabisa asili kama lile ambalo, yani ambalo halijachakatwa chakatwa na wanadamu. Maana wanadamu ni hatari sana chifu.
Ndio.
Kuna matunda ambayo wameunda wenyewe.
Ehe.
Jamani, tunda lile choma choma hivi baada ya mwezi mmoja limehika.
Sawa.
Sasa hayo ni noma sasa.
Oho.
Maana ile chemistry yote na yenyewe inachangia kuvuruga chemistry ya mwili na mapepo sasa yanapendelea huko.
Ndio.
Unasema, jamani, mbona mimi siku hizi nguvu za kiume na zenyewe zimeenda haraka haraka kweli? Mwezi uliopita nilikuwa nazo. Kumbe ameshaingiza mikorogo.
Korogo.
Mchanganyiko.
Kwa kupitia matunda.
Chemistry haieleweki. Mimi ndio maana juisi au yale matunda yamekatakata ni mengi hivi kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Situmii chifu.
Kwa nini?
Wewe nikoroge homoni zangu. Nitaeleza nini nyumbani sasa?
Oh.
Wewe chifu wewe na mapepo mengine mimi siyataki hapa. Ndiyo hapa kwenye Kanuni Effective Diet tunataka mtu atumie tunda kama lilivyo kwanza.
Sawa.
Yule ambaye mapepo yameshakaa tunamwelekeza matunda haya.
Sawa.
Tango parachichi, tango parachichi, arudishe chemistry kwanza.
Sawa sawa.
Ikirudi hiyo tayari baadaye anakuwa anachombeza sasa kamoja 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 kwa raha zake.
Haya mengine. Sawa. Ndio.
Mtu yeyote ambaye amechanganyikiwa na mfumo wa ulimwengu, mapepo yamemkandamiza na hajua jinsi ya kuyafyatua, sisi tuko hapa kwenye kliniki ya Kimungu, ukija ni kusambaratisha kila aina ya pepo.
Sawa.
My friend, stay healthy, be productive.